Hatimaye uchaguzi mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema umekwisha ama umetamatika, kwa maana kwamba kwa sasa Tundu Antipas Lissu ndiye rasmi mwenyekiti wa chama hicho kikuu cha upinzani nchini kwa upande wa Tanzania bara, ambapo kwa sasa Freeman Aikaeli Mbowe sio tena mwenyekiti wa chama hicho. Kwa sasa amebakia kuwa kama mshauri wa chama na mzee wa chama baada ya kuondolewa kwenye kiti hicho cha uwenyekiti katika mtanange mkali uliofanyika siku ya jana tarehe 21 ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2024. Mimi sipo huko, sipo katika kukupatia stori nyingi. Mimi nipo hapa katika kiini cha habari hii ambacho ni yanayosadikika kuwa makosa 10 ambayo yamesababisha Freeman Aikaeli Mbowe kutupwa nje ya uwenyekiti ama kushindwa uchaguzi na kuwa rasmi sio mwenyekiti tena wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ungana nami moja kwa moja mpaka mwisho ili kusudi uweze kupata kutazama na kufahamu yanayosadikika kuwa makosa 10 yaliyosababisha Freeman Aikaeli Mbowe kutupwa nje ya uwenyekiti na kushindwa katika uchaguzi mkuu wa chama hicho na Tundu Antipas Lissu. Moja kwa moja tuende tukaangazie makosa haya. Lakini wakati tunaangazia makosa haya, hakikisha ya kwamba una subscribe hapa katika chaneli yetu hii pendwa kabisa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari zote pindi zinapokuwa zimetokea nasi tunapokuwa tumeziweka hapa katika chaneli yetu hii pendwa kabisa. Sasa basi, moja kwa moja, kosa la kwanza. Hili ni kosa ambalo linasadikika ya kwamba kuwa sababu za kumfanya Freeman Aikaeli Mbowe kutupwa nje ya uwenyekiti ama kushindwa na Tundu Antipas Lissu. Kosa hili ni Mbowe kukaa madarakani kwa muda mrefu bila kukifanya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kushika dola. Mtazamaji wangu, naomba nikuambie ya kwamba dhumuni ama dhamira ama dhima ya chama chochote kile nchini ama duniani ni kushika dola, kwa maana kwamba kutawala nchi na kuendesha miundombinu ya nchi na kadhalika, kwa maana kwamba kushika dola. Hivyo basi, Mbowe kukaa madarakani kwa kipindi cha muda mrefu bila kukifanya chama cha Chadema kushika dola, hiyo imeweza kuwa dosari kwa Freeman Aikaeli Mbowe na kumfanya kutupwa nje ya uwenyekiti na kuwa sio mwenyekiti tena wa chama hicho, na hatimaye Lissu kushika usukani na kuwa mwenyekiti wa chama hicho. Namba mbili ni Mbowe kushindwa kumkabili vilivyo mgombea mwenza ambaye ni Tundu Antipas Lissu, aidha kwa hoja au kadhalika. Unafahamu ya kwamba mtazamaji wangu, ama naomba nikukumbushe ya kwamba, ama naomba nikuambie ya kwamba Tundu Antipas Lissu katika upande wa hoja yuko vizuri sana. Labda Freeman Aikaeli Mbowe alishindwa kumkabili vilivyo Tundu Antipas Lissu katika upande wa hoja na kumfanya Mbowe kutupwa nje ya uwenyekiti. Namba 3, uongozi wa Chadema chini ya Freeman Aikaeli Mbowe na tuhuma za rushwa. Unafahamu ya kwamba katika kipindi ama vuguvugu la uchaguzi wa chama hicho, wagombea hawa wakubwa wawili ambao ni Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na Tundu Antipas Lissu walikuwa wakitupiana maneno ya hapa na pale, lakini moja kati ya jambo ambalo Tundu Antipas Lissu alifanikiwa katika hoja zake kwa Freeman Aikaeli Mbowe ni kuzungumzia kuhusiana na skendo ya rushwa chini ya uongozi wa Freeman Aikaeli Mbowe ndani ya chama hicho cha Chadema. Namba nne ni Mbowe kuwa na wasaidizi dhaifu dhidi ya Lissu na timu yake. Mfano, Mbowe alikuwa na Ezekia Wenje, alikuwa na Ntobi, alikuwa na Yeriko Nyerere na kadhalika. Lakini kwa upande wa Lissu alikuwa na Godbless Lema, John Heche na yeye mwenyewe pamoja na wengine ambao wanaendana falsafa naye mwenyewe Tundu Antipas Lissu. Hivyo labda pengine Mbowe kuwa na wasaidizi dhaifu dhidi ya Lissu ndicho chanzo cha yeye ama sababu ya yeye kutupwa nje katika uwenyekiti. Namba tano ni wafuasi wa Mbowe walimharibia Mbowe taswira na kumpa Lissu ushindi wa mapema. Mfano, wakina Ntobi, Steve Yeriko Nyerere walikuwa wakitukana matusi viongozi wakuu wa chama bila uoga kwa kumkingia kifua Mbowe, kitendo ambacho kiliwafanya wananchi wawachukie wafuasi hao wa Mbowe, huku wakisema mfano ikitokea Mbowe akashinda na akawa mwenyekiti alafu akawapa uongozi watu kama akina Ntobi, Yeriko Nyerere na kadhalika, itakuwaje? Hivyo wakaanza kuwapa wajumbe angalizo la mapema kuwa wasimchague Mbowe. Namba sita ni kwamba Mbowe alijiamini sana na akaridhika, yaani kujiamini sana na kuridhika. Namba saba ni Mbowe kushindwa kuwavuta karibu watu wenye nguvu ya ufuasi na ushawishi ndani ya chama, mfano Heche, Lema na Lissu mwenyewe na kadhalika. Hapa Mbowe kutokufanikiwa kuwa karibu na mabwana wale labda pengine inaweza kuwa sababu ya kumfanya Mbowe kushindwa na kutupwa nje ya uwenyekiti na kusalia kuwa mzee wa chama na mshauri wa chama ama kuwa mstaafu, kiongozi mstaafu ndani ya Chadema. Namba nane, Mbowe kuchafuliwa sana na mgombea mwenza. Unafahamu ya kwamba Tundu Antipas Lissu alizungumza mambo mengi makubwa, magumu na mazito sana kumhusu Freeman Aikaeli Mbowe, kitendo ambacho kilisababisha kuonekana kwamba Lissu anamchafua sana Freeman Aikaeli Mbowe, ambapo yeye alikuwa anadai ya kwamba anazungumza ukweli na sio kumchafua. Hivyo hii nayo inaweza kuwa ni sababu ya kumtupa nje ya uwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe. Namba tisa ni kukaa madarakani kwa muda mrefu sana. Hapa ni aidha wanachama na wafuasi wa Chadema wakiwemo wapiga kura, kwa maana kwamba wajumbe walikuwa labda pengine wanahitaji mabadiliko baada ya kuona ya kwamba Freeman Aikaeli Mbowe amekaa kwenye madaraka kwa kipindi cha muda mrefu bila kushika dola. Namba 10 na mwisho kabisa ni ile sababu ya kwanza ambayo nimetoka kuizungumza, kwamba kushindwa kushika dola huku yeye akiwa mwenyekiti kwa zaidi ya miaka 21 ya uongozi wake. Hii nayo inaweza kuwa ni miongoni mwa sababu ambazo zimesababisha Freeman Aikaeli Mbowe kutupwa nje ya uwenyekiti ama kuondolewa ama kushindwa katika uchaguzi na Tundu Antipas Lissu. Mtazamaji wangu, mimi sina la ziada, nikuache na nikutakie tu jioni njema. Tukutane tena katika habari nyingine. Huu ndio mwisho wa habari hii. Je, ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi. Haya ni yanayosadikika kuwa makosa 10 aliyoyafanya Mbowe ama yaliyosababisha Mbowe kutupwa nje ya uwenyekiti ama kuondolewa katika nafasi hiyo ya uwenyekiti, na sasa Lissu ndiye kiongozi mkuu wa chama hicho kwa upande wa Tanzania bara.